Uongozi mimi naweza nikasema kweli una shida, lakini hata kocha hatuna.
Una shida kubwa.
Yule kocha mimi nilipokuja kupoteza matumaini na kocha tu, nilipopoteza matumaini na yule kocha ni pale ambapo amesajiliwa yeye akaanza kutengeneza defensing midfielder mwanzo, wakati nani akaanza kujitengenezea defense, tukajua kwamba huyu ana nini, ana issue, ni issue ya lugha, analeta wa Senegali, kocha wa makipa anamtoa Dani Kadena na CV Caps nini, anamtoa yule kocha akamleta kocha wake, akamsaidizi wake nani video na right yule Ibrahim Job yule ni Msenegali.
Kocha kaitwa na nani babu? Kocha nani? Uongozi ndio una shida. Kocha kaitwa na nani? Kocha analeta kuzunguka tu Ulaya huko, hamna cha maana anachokifanya. Naenda kupiga mapicha Old Trafford anafanya vibaya. Moja. Au timu
Tuna Senegali kama 18 hapo babu. Ni kwa sababu gani? Anajidefense kuleta wenzio ambao alisi wana ubora, akihisi kwamba ili akose visingizio, alimwambia leta unayeleta, ameleta. Nini anachokifanya? Timu imejaa Senegali, Senegali wote wana CV nzuri, ona wanachokifanya. Haya, utasema ni kocha huyo?
Hii timu kuna viongozi wapiga hela, viongozi wapiga hela.
Huyo ni kocha. Haya, toka ameanza mpira huyu kocha, mimi nimemfuatilia toka ameanza mpira huyu kocha
Wanakwenda hela. Hey. Hata kuanzia nani timu.
Moja moja atakuongea.
toka ameanza mpira huyu kocha kwa amewahi fikisha timu moja tu Teungueth FC iko Senegali kama mnaifahamu. Ndio ameifikishaga wapi? Ameifikisha makundi. Mara hii moja msimu 2019 2020. Na penyewe alifikisha makundi niko ile mazabe. Kama si juzi tumecheza na Kitayoso hapo saba tukashinda, ndio tuendage tunaenda makundi, ndio kichwa wakuta wale. Alipita kwa goli la penalti. Bado wakaokota basi wamepita, wakaenda makundi. Walikandwa kila mechi, wakawa ni wa mwisho, walimaliza na pointi 4, walishinda mechi moja na sare moja. Huyu kocha huyu. Mimi nikauliza, jamani huyu kocha mmezingatia vigezo gani kumleta? Umeelewa? Wakasema CV yake na CV, tukasema CV sio tunaona hamna kitu.
Kocha bei rahisi. Kocha bei rahisi huyu.
Wakaja wakatuambia leseni yake.
Ndio maana akachukuliwa rahisi.
Juzi hapa TFF ndio amefumbua.
Kocha mabei rahisi
Mtu, mimi ni shabiki, ukiniambia kwamba kocha ana leseni nzuri, siwezi nikasema lete nikague. Hapana, sio kazi yangu. Mimi nione timu imefanya vizuri. TFF wanaokagua ndio wamevumbua juzi hapa kwamba jamaa hana vigezo. Kumbe bwana sijui amesoma. Kwa kwanza yule ingekuwa ni shule tungesema amesoma nani QT.
viongozi wapiga hela. Kocha bei rahisi.
Hajasoma sekondari yule.
Kocha bei rahisi, yani makocha bei rahisi.
La msingi mlisema target yenu ni kuhakikisha mnachukua ubingwa. Ubingwa mnachukua msimu.
Ubingwa tunabeba kwa sababu huyu kocha ni mechi ya pili tunacheza na Prison, mechi ya pili, mechi ya kwanza tushashinda. Tunacheza na Prison mzee, bora tukae hatuna benchi la ufundi. Huyu kocha hatuchezi naye, tunapocheza na Prison Jumatatu tarehe 28.
Watupe sisi mashabiki tutapanga mashabiki hao.
Hata viongozi wenyewe watoke.
Subiri, wewe utamuona atakayesimama pale ndio atakayebaki na timu. Ila huyu kocha Jumatatu hayupo babu, nakwambia.
Hata viongozi babu, viongozi watoke.
Kweli unanihakikishia?
Sio nakuhakikishia wewe Jumatatu sio utakuja kwa game.
Viongozi wajitathmini.
Ukimkuta kocha, mimi naacha kushabikia mpira, ukimkuta huyu kocha yuko kwenye benchi la ufundi.
Viongozi wajitathmini.
Sio tena sababu makofi na mabosi tukawashika mabosi waacheni babu.
Bosi nani?
Mimi siongei.
Kwani Azam kipindi anachukua ubingwa babu, viongozi walikuwa nani?
Nani makofi kocha?
Wao anazingua wengi tu, mashabiki, viongozi wote wamemind, nataka muache makofi.
Viongozi wa juu wote wajitathmini.
Wewe huwezi ukapanga kile kikosi.
Viongozi wajitathmini.
Unajua nikwambie kitu kimoja, kikosi nani kocha huwezi ukamshika eti Dinado funga hapa, hapana. Umeelewa? Tupangie kikosi cha maana. Tuone kweli wachezaji wamezingua.
Sio kweli.
Huwezi ukanipangia Manyama na Yaya zaidi hata kama hujui mpira.
Timu kama hii.
Yaya akacheza dakika 90.
Mechi goli tunapiga kuna kitu hapa kweli.
Akacheza Yaya nani Manyama anacheza dakika 90 na ametoka majeruhi. Kweli jamani? Haya basi ni bahati mbaya, anaweza kaingia akatoka majeruhi hata asubuhi jioni akaingia. Hatukatai. Unaona dakika ya kwanza anazingua, ya pili, ya tatu, paka nitakatoa assist.
Anapiga dakika 14
Yule jamaa angekuwa aswali yule, angekuwa sio shehe yule, aishatupiga kamba pale.
Idi yao vipi yule steka yule Msenegali?
Nani?
Hajapewa nafasi.
hata wamechukuliwa tu, watu wamepigwa hela tu pale.
Diao, yule jamaa. Yule jamaa anajua kwa kiwango chake, lakini sio kwa Azamu hii. Yule alichukuliwa kwa defense. Ndio maana nakwambia yule kocha hamna kitu. Alichukua history ya misimu hiyo kipindi anafundisha Teungueth ndio ilikuwa inamfunga na makipa wabovu. Yule jamaa amewakanda nyingi Teungueth kipindi jamani kocha. Kwa hiyo alibeba hiyo history. Uliza history ya msimu uliopita na magoli 6 mashindano 14. Una magoli 6, hayo 6 manne ya penalti. Hayo ndio ni striker huyo.
Yaani ndio wachezaji wa bei rahisi tunachukuliwa sisi, viongozi wajitathmini bana.
Striker anajitahidi na ana uwezo, lakini sio uwezo wa
Tunatukana kila siku.
Viongozi wajitathmini, mtu anapata hela kutoka Ulaya tu huko huko, anakuja picha Old Trafford zinamsaidia nini sasa?
kucheza Azam. Na yule striker amesajiliwa na kocha, ndio maana nakwambia huyu kocha hamna kitu.